Maisha London.
Maisha London.
Tangu nikuje jana, nimesumbuliwa sana na wenzangu. Wengi wanatoka kijiji wanakuja wanataka kuangalia waone ni ukweli. Wale tulikuwa tujaze na wao lakini wakaona ni mchezo. 'Cause hii kitu ilikuwa na shinda, watu walikuwa naona ni kama rais anaongea tu. Wameona hii kitu ni real, wamenisumbua sana, nimewaelezea. Hata hii saa 8 nimekuwa na wengine wameniambia wameenda cyber na wamefaulu, sasa wanangojea hizi zenye zinajengwa ziishe. Nilijaza mwezi wa 11 last year.
Oh.
So hata watu wengine hawakufuatilia, ndio watu walikufa moyo. Wakaona hii ni mchezo ya rais. Maisha ya hapa na pale siwezi linganisha, sababu pale nyumba ni za mabati. Pale matopeni pale. Watu wale wana apply wasione ati kama ni mzaha. Kila kitu ni nguo peke yake. Ile sanduku unaona pale ndio nilihama naye peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Hiyo ndio tuliona rais akiwa amebeba kwa wheelbarrow.
Hiyo ndio rais alinihamia. Mimi nilihamishwa na rais. Nilihamishwa na hiyo sanduku peke yake, ni nguo zangu ziko pale.
VG Live, where people, politics, and entertainment converge.
What's up, my lovely people? Welcome to VG Live, and my name is Vero Gitiha. And today we are in Mukuru kwa Reuben, where yesterday the president, William Ruto, officially handed over the affordablehousing to a few Kenyans who had registered and won the registration, and now they are the new owners of affordablehousing here in Mukuru kwa Reuben. So this is Boma Yangu. This is Boma Yangu New Mukuru Housing Estate. So we are going to give you just a few details of how you should register and you can be the winner and win a house. There are bed sitters, one bedroom and also two bedroom. And here on VG Live, I'm going to give you the information fully of what you need to do to register when it comes to the affordablehousing. So come with me and let's go and check out these amazing houses that, by the way, are fully furnished. If you didn't know, now you know. This is Vero Gitiha. Come on, let's go. I told you earlier that we have one tenant here who's going to tell us how the experience has been so far na atuambie aliweza aje hii nyumba, venye aliingia, vitu aliona zilikuwa gani na alifanya aje akaweza kukuwa ni amepata nyumba ya kwanza. She has made history actually kwa sababu ni mtu wa kwanza kuingia kwa hizi nyumba za Mukuru Affordablehousing Boma Yangu, na tunataka tujue pia experience yake imekuwaje so far. And yeah, habari yako ma'am?
Nzuri sana.
Unaweza tuambie jina yako?
Jina yangu naitwa Jerusha Muthoni. Yeah.
Ma'am, na tumekuona mtandao sana jana actually. Tuliona kwamba umekuwa mshindi wa hii nyumba. Na unaweza tuelezea pia kwa wenye ambao hawajui venye mtu anaregister kupata hii nyumba, na utuelezee pia vile uliweza kuibuka ukakuwa mshindi.
Kwa wale wanataka hizi nyumba, kupata ni rahisi sana, sababu hata kama unajua kusoma, ukienda kwa simu yako, uingie eCitizen, Boma Yangu, inakuletea kila kitu. Na kama hujui kuitumia simu, unaenda kwa cyber na wanakufanyia kila kitu. Ukishafanya hivyo, ikukubalie, utakuwa sasa umeshikana na Boma Yangu, wanaanza sasa watakuwa wakikutumia message, wakikwambia fanya hivi, fanya hivi. Ukipelekana na wao, utafaulu, na ukishafaulu watakuwa sasa wanakupigia simu venye walikuwa wananipigia. Unaitwa pahali fulani, kuna hii kitu inatakikana. Ukiwa nayo, unasonga mbele, unapigiwa tena. Unapata, ambapo ile kitu walikuwa wanaitisha ni KRA, na wanaitisha compliant, na sasa unapigwa kwa passport. Ni vitu kidogo tu, ni vitu zenye si ati mtu ataenda kutafuta mbali. So hivyo ndio nilipata. Na wacha niseme tangu nikuje jana, nimesumbuliwa sana na wenzangu. Wengi wanatoka kijiji, wanakuja, wanataka kuangalia, waone ni ukweli. Wale tulikuwa tujaze na wao, lakini wakaona ni mchezo. 'Cause hii kitu ilikuwa na shinda, watu walikuwa wanaona ni kama rais anaongea tu. Lakini saa hii ndio wameona hii kitu ni real. Wamenisumbua sana, nimewaelezea. Hata hii saa 8 nimekuwa na wengine wameniambia wameenda cyber na wamefaulu. Sasa wanangojea Hizi zenye zinajengwa ziishe.
Na wewe ulichukua muda mgani kupata hii nyumba venye ulikuwa unaitwa upeane KRA, hizo vitu zote, ulichukua muda wa miezi ama wiki ngapi?
Ni tuseme ni miezi juu nilijaza mwezi wa 11 last year.
Oh,
So hata watu wengine hawakufuatilia, ndio watu walikufa moyo. Wakaona hii ni mchezo ya rahisi. Lakini mimi sikukufa moyo. Nilikuwa tu kila nikiona message nasema wacha nikimbie, nishaienda mpaka town, naitwa kila pahali mimi naenda, nilikuwa tu nafuatilia. In fact nilikuwa na hiyo moyo na nilikuwa naona tu mimi nitapata nyumba. So hivyo ndio nilipata.
Na ningekuuliza kwa venye ulikuwa una register, ulikuwa unaishi Mukuru kwa uko Mukuru kwa Reuben.
Mukuru kwa Reuben.
Na situation ya huko na huku
iko tofauti sana. Ila huwezi linganisha. Unaona haka nyumba ni kanyumba ka mawe na unaona kako na hata carpet.
Iko na carpet. Hii kwanza ni zile wanaitanga Italian.
Ile imetoka kwa rais. Najua aliniwekea kale anakanyanganga anasema wacha nitoe huyu mama kutoka chini nimuinue juu nikae hata mimi hiyo maisha nisikie mzuri. So maisha ya hapa na pale siwezi linganisha sababu pale nyumba ni za mabati. Pale matopeni pale, lakini hapa unaona kanyumba ni kamawe, ukilala hata huna stress. Sasa pale kwa mabati hata ufunge mlango mtu anaweza pitia kwa mabati. Mambo mingi sasa hapa mi naona utofauti kubwa sana. Ukiwa pale kijiji, kama ni maji unatoka kwenda kutafuta. Sasa hapa maji iko kwa nyumba. Kama ni choo unaenda kutafuta nje, hapa choo iko hapa ndani. Kama ni bafu unaona ni bafu mnatumia mkiwa watu wengi. So ukiwa hapa maisha iko tofauti.
Na mama, unaweza tuambia venye ulikuja ulipata nini kwa nyumba, utuambie kila kitu ulipata, ndo pia wale ambao wanatuangalia wajue what they expecting wakienda kuregister.
Wakati nilikuja kwa hii nyumba, vile umeona iko hivi, iko na jiko, iko na hiyo sinki umeona hapo, iko na fridge, iko na TV, iko na hii kitanda unaona tumekalia hapa, iko na hiyo kiti, iko na meza ya watoto wa kusomea, iko na bafu, iko na choo, kila kitu iko kwa hii nyumba, nilipata kwa hii nyumba. Kila kitu nilipata hapa. So watu wale wana apply wasione ati kama ni mzaha, kila kitu ni nguo peke yake. Ile sanduku unaona pale ndio nilihama naye peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Hiyo ndio tuliona rais alikuwa amebeba kwa wheelbarrow.
Hiyo ndio rais alinihamia. Mimi nilihamishwa na rais. Nilihamishwa na hiyo sanduku peke yake, ni nguo zangu ziko pale. So kila kitu nilipata hapa.
Hadi naona kuna kiti pia. Kuna lamp hapa.
Yeah.
Wow.
Maisha London.
Maisha London.
London.
So ma'am, tutaonyesha wenye wanatuangalia hapa kwa VG Live. Tutawaonyesha venye nyumba iko, kila kitu yenye iko. Ndo waamini pia ziko na pia curtain. Unajua curtain venye ni pesa mingi. Yeah. Curtain hadi nyumba umewekewa theme. Theme ni white na grey.
Kila kitu.
Okay. Naona watu wanakutafuta bado wa register.
Hao wote wanaona wananipigia simu ni wale wanataka niwasaidie.
Wasaidie kuregister ndo washinde.
Hello Devi. Poa sana. Mzuri. Umeambiwa nitakusaidia kujaza mambo ya manyumba. Si utakuja unione niko hapa, niko kwa nyumba yangu, ukuje ukiona venye iko. Sasa kuja ndio uone, ndio nikusaidie ujue ni nini unatafuta. Sawa, karibu. Hey.
Hey, ma'am.
It's true.
Ni watu wangapi leo tu peke yake, ni watu wangapi wamekupigia na wenye wamekuja kuona venye inakaa?
Sasa huyu ni mtu wa 22.
22?
22.
Rais anafaa kukupea pesa pia yeye. Juu sasa unasaidia watu.
20, Aki, si uongo.
Juu sasa pia unasaidia watu kuregister, si ndio?
Ukweli, ukweli, ukweli. Niwe nimeng'oka pale kabisa, shida zangu ziishe. Na najua Nikiamini Mungu najua atazimalisha, atamaliza zote.
Message to rais pia juu mwambie kakitu pia. Unaona venye watu 22 kukupikia siku moja uwasaidie si kitu kidogo. Mwambie kakitu.
Hey, Rais, ile kitu ujumbe ninaweza kupatia ni kwamba jana tuliongea na wewe nikakwambia nitakuwa ambassador, na ni ukweli mimi ni ambassador, sababu hata wale watu wa majournalist wanakuja hapa wote wanapata watu hapa ndani. In fact kutoka jana jioni nilikuwa nafukuza watu ndio watu wanihoji.
Yeah.
Hata leo asubuhi nimefukuza watu wengi sana. Kama saa hizi unaona kuna wageni wamekuja.
Tumewapata wakitoka tu hata.
Hata kuna wengine wamechungulia pale nawafanyia na kidole watoke.
Oh.
Nimetembelewa na watu wengi sana. Nimepigiwa na simu watu more than 22. Na kuna wengi wale wamekuja, tumekaa na wao chini, nimewaelezea, wamejaza. Kuna wale wamerudi na makaratasi nione. Hata wengi wanaona ni kama mimi napeana nyumba. Sasa lakini wanakuja nawaambia, juu mtu amefaulu aende sasa angojee ile message atatumiwa na watu wa Boma Yangu. So ningemwambia aangalie hiyo maneno, sitaki kurudi kijiji tena.
Angalia kama ambassador anafaa kupewa kakitu, si ndio?
Kae angalie rais, sitaki nirudi kijiji. Nataka kila pahali unipange niwe niko sawa. So by the way hata watu wengi wananiuliza, rais alikuachia nini? Ah, wewe najua umepangwa na rais. Wewe najua uko smart. Najua watu wengi wanafikiria rais aliniachia pesa mingi sana. Saa hii hata siwezi enda kijiji juu watu wanaweza hata naweza shikwa shingo huko.
Watadhani uko na pesa. Akidhani uko na pesa za kuwapea.
Kusema ukweli, hata wengi wale wananipigia, hata wale waliniona nyumbani. Aki si we umeomoka. We nilikuona na rais, hata niliona mkiongea kwa masikio hivi.
Yeah.
Najua ni pesa alikuwa anakuambia bahali atakuwekea. Wengine hata wanasema niliona akiweka mkono chini ya
Oh.
So najua mi juu namjua ni mcha Mungu rais. Najua hata yeye akiona nikiongea, hata vile aliniona vile tuliongea, najua atafanya kitu.
Yeah.
Hata yeye hawezi kubali nirudie hiyo maisha.
Ya uko kwenda kwa slums huko Mukuru.
Yeah.
Na pia ma'am, naona tumeambiwa kwamba mlipewa mchele kilo 10 na
Iko. Iko. Hujaiona hapo?
Oh, okay.
Iko.
Aya, sawa, kama utaturuhusu sasa.
Unaona pale kuna sukari, kuna unga. Mimi si kutoka nje kwenda kutafuta kitu.
Tutawaonyesha kila kitu hapa saa hizi, ndo waone venye kuko.
Zunguka. Uko free.
Asante sana ma'am kwa kutukaribisha.
Karibu sana na mkuje tena.
Asante. Haya.
Tembea, tembea tu.
So, oh, nianze hapa. Okay. So guys, as you can see hapa penye mama amekaa, kitanda yenyewe ni pure white.
White.
Pillowcases and the pillows nne. Yes! Pure white. Wow, na inakaa vizuri sana. Hii ni 4 by 6.
Yeah.
4 by 6. Wow, na mmekewa hadi kakioo hapa ujiangalie vizuri venye iko.
Kakioo hapa ni kujiangalia. Ningekuwa navaa niko na kola, ningekuwa inatengeneza.
Ehe, ungekuwa unatengeneza vizuri. Na pia kuna art hapo. So hii ndo washroom.
Yeah.
Washroom.
Yeah.
Tuingie tuone how spacious. Oh, and it is spacious, guys. Oh my God. Look at this. Wow.
Maji kutoka hapa ni moto.
Pia huku there's a shower there. It's very amazing. Maji ni moto. Na pia hapa mmekewa shower hapo. And the mirror and everything. Wow. Na naona uko na funguo yako hapa tu ya boma yangu.
Hey, boma yangu.
Hii ni boma yako kwa kweli, kwa kweli. So guys, tutatoka hapo nje kidogo. By the way, the water is there, guys. Umesikia? Kuna maji, kuna maji, kuna maji. Everything is set, everything is set. Twende tuone pia hiyo mchele amepewa. So we have here, we have the, let me.
Hata hii TV nilipata hapa.
Hata hii TV ulipata hapa?
Nilipata hapa.
Hey.
Hivyo tu.
Mama, uko na bahati.
Haki.
Mungu wako basi atutembelee pia sisi juu sasa. We can see now.
Mungu wangu ni wa idaregi.
Oh, wow. We have this is the TV rack here. Wow. Yani hizi vitu zote umezipata huku. We have the coffee table, Wi-Fi.
Wi-Fi, Wi-Fi.
Uko na Wi-Fi.
Na usisahau natumia katululu.
Na unatumia katululu na uko na Wi-Fi. Wow. So we have this coffee table here.
Hiyo kitu muangalie sana.
And guys, this is wow. And it is a Like, it's very strong. Tusiseme ati, oh, hizi vitu wamepewa sijui zinakaa aje.
Very strong. It's very strong.
No guys, I'm here to witness and it is a very strong coffee table. We have the curtains over here.
Hata ka drawer.
And oh, we have the nini side drawer.
Hai.
Oh, wow. Hii nayo ni nini, the lamp.
Hata hizo vitu ziko hapo chini nilipata nimewekewa hapa, imagine.
Hizi zote hapa chini.
Fungua hapo chini.
Oh, nice, nice, nice.
Nimezipata hapo.
Hii ni poa, hii ni mzuri.
Alafu uniambie president hapa.
Kazi mzuri.
Eh?
The curtains are high quality, guys. These are nini, ni blinds zinaitangwa aje zenye za ku nini darkness kabisa.
Nakwambia kabisa.
We have this chair here and this is her daughter. Ana enjoy tu. Sasa salimia watu, ambie tu hello.
Hi guys.
Uko na furaha?
Sana sana.
We have this chair. This is a two seater, but hii watu watatu wanaweza kaa. It's very big, it's very big, it's very big. And wow, and it is good quality. Very good quality.
Hapo ni kameza na kakiti ka mtoto kusomea.
Kamtoto kusomea hapa.
Kalia usikie.
Nikali hapa?
Yes.
Eh, pia mi nikwe ah!
Uko na kakompyuta kako hapo sasa.
Wow, unafanya tu kazi yako hivi, kazi yako hivi, na pia hapa kuna space ya storage pia hadi hapa chini.
Eh. Yeah. Vitabu watu watoto wanaweka hapo bila haraka.
Eh. Wow. This is such a nice. Oh, guys, and I'm telling you this one here, it's very strong. So mom nini ametuambia hii ndo alibebewa. Hii peke yake ndo aliingia nayo kwa hii nyumba.
Hiyo sanduku peke yake.
Hii sanduku peke yake. Wow. So guys, you can see here we have ni storage ya kuweka nini veggies na fruits, whatever. Mama, usiniambia hadi vikombe.
Yeah.
Vikombe zote.
Hebu shika haka kasahani, shika moja hivi usikie.
Ah. Wow. Wow. Na pia vikombe ziko, sufuria, kila kitu.
Sufuria,
Hey, mam, lucky, lucky, lucky.
glass pan na kajag.
Na pia oh, wametengeneza vizuri storage here, kila kitu.
Na usisahau hii ni fridge.
Ah, fridge, tunaenda hapo kwa fridge, tunaenda hapo kwa fridge. So we have the nini here, hapa ndo pa kupikia, we have the gas here. I guess mama, unapika na hii ama?
Napika na hii, waja connect.
Oh, sahi haijaconnectiwa bado, but tumeambiwa hapo nje kuna gas. We have a mini fridge here. And for one person iko poa. Iko poa kabisa, mam. Na pia kuna storage hapa, naona hapa chini there's so much storage. Mchele iko wapi?
Hiyo hiyo hiyo.
Hapa? Eh. Shopping mzima hii.
Hiyo mchele nitajamaliza.
Okay.
Na maharagwe.
Na maharagwe pia. So amekusort kila kitu.
Eh, huu mzee.
Kila kitu iko sawa. Ati huyu mzee amekujali sana.
Aki rais wetu ako sawa.
Wow. So guys, these and oh my God, karibu nisahau Italian carpet. Karibu nisahau this Italian carpet. This is Italian carpet, guys. And it feels nice kukanyanga, and I'm so lucky to be one of the people wenye wameikanyanga. And kuna stima and the light is, it's lighting. Yes, it's lighting. It's amazing. It's amazing. We have the glasses over there. We have everything, kila kitu. Yani what you have to come here with ni your clothes peke yake. Clothes peke yake, si ndio ma'am?
Yeah.
Juu tena hawezi kununulia nguo wajui size yako. Kama angekuwa wanajua, wangetununulia.
Wangetununulia. Ungezipata.
So guys, as you can see, this is one of the studio room and we have the amazing tenant. Ametuambia she only came with clothes na sanduku ndo hii. And if you have not yet registered, you have been told how to register, and just be patient. You might be the next tenant of these amazing houses here. This has been VG Live for the affordablehousing. We welcome you. Register on your eCitizen, as you have heard from the tenants that we have interviewed and also the person behind the management here. He has told us that you need to go to your eCitizen. There is a place where there is Boma Yangu and everything will be there. All you have to do is be patient and you might be one of the new owners of these amazing houses here in Mukuru or any other place across the country. So make sure to go to your eCitizen and register for Boma Yangu, and who knows who might be next. It might be you or maybe someone close to you. Go and register and be a new owner of a home.
A place that you can call home, a place that you can call yours. So my name is Vero Gitiha from VG Live. Make sure to subscribe and continue sharing these amazing videos, these amazing channels from this amazing, beautiful lady here. And yeah, I'll see you on the next video. Whatever you want to know, VG Live got you covered. Bye bye.